Ingekuwa nafuu, lakini mwanafunzi wa Yesu ambaye alimlea, ambaye alimfundisha, ambaye ameona miujiza yote Yesu akifanya, ndio anakuja kumuuza kwa vipande 30. Jamani, shetani yuko kazini. Jamani, shetani yuko kazini. Jamani, shetani yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani yuko kazini na yupo kutupinga kwa gharama yoyote ile. Je, unayo imani? Je, imani yako ni silaha? Je, unakumbuka kila wakati kwamba kabla sijaenda kupambana na huyo adui nishike imani kama Daudi alivyoshika, kama Bartimayo alivyoshika? Bwana Yesu asifiwe. Aghalabu tunashindwa na adui mapema kwa sababu silaha ya imani tunakuwa tumeiacha. Tunachukua silaha nyingine za mazoea au sababu nyingine zozote zile. Unajua yule ananichukia, ndio hivyo alivyo, ananichukiaga bila sababu. Wewe mwache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili hapa sitaliweza kwa sababu hata mwaka jana nilijaribu, nilishindwa tu. Yesu na kundi lake wanafika mahali panaitwa Bethsaida. Kundi la watu wanamletea Yesu kipofu. Wanamwambia Yesu, tunaomba umguse huyu kipofu. Shika mkono huyo kipofu akampeleka nje ya kijiji. Unaona sasa? Yaani Yesu akampokea yule mtu badala ya kumgusa. Sijui kulikuwa na nini ndani yake. Mambo mengine yalikuwa hayawezekani yafanyike ndani ya ukuta. Mengine yalikuwa yanafanyika nje ya ukuta. Ukisoma Biblia sehemu nyingi nyingi tu wakamtoa nje ya ukuta, au ukamkuta mtu amekaa langoni, lango la mji, si ndio? Au sijui ikafanyika nini nje. Kuna maana yake, hatutaongea leo hapa. Hata Biblia inasema Yesu alisulubiwa nje ya, walimtoa nje ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Hakusulubiwa ndani ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu, fikiria, ikampata kazi amshike mkono huyo ndugu mpaka nje ya kijiji. Baada ya kumtemea mate macho ya yule kipofu na kumwekea mikono, Yesu akamuuliza. Yaani uponyaji wa huyu mtu tunaona unapokuwa mgumu. Amemtoa nje ya kijiji. Kufika kule Yesu kaamua kutema mate, kumtemea macho, si ndio? Amemtemea mate afu kamwekea na mkono juu. Muulize, unaona chochote? Yule kipofu akaangalia akasema, ninaona watu wanaonekana kama miti na mkono mpaka nje ya kijiji. Yesu pale akamtemea mate. Nadhani watu waliotemewa mate ni wachache sana ya Yesu. Huyu ni mmoja wapo. Kamwekea mkono, anamwambia unaona chochote? Ndio kwa mara ya kwanza anafungua, anasema naona watu wanatembea kama miti, yaani uponyaji bado. Yesu akamwekea tena mikono machoni. Yaani ametema mate yale ndio kuona. Kaanza kuona watu kama miti. Akamwekea tena mikono machoni, kisha macho yake akafunguka na kuona kwake kukarejea, kuona kila kitu dhahiri. Yesu akamwaga aende nyumbani kwake, akamwambia hata kijijini usiingie. Process ya uponyaji ya vipofu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwingine ameletwa na kundi la watu kwamba Yesu, tunaomba mwekee mkono huyu. Yesu alipomwangalia, najua Yesu alikuwa na nguvu za kiungu na ni nabii, akaona hii ngoma hii hapa hawezi kupona. Hawezi kufanya nini? Kupona, kwa sababu imani yake ilikuwa ni chache mno. Yule aliyemponya Bartimayo akamkimbilia, unataka nini? Yesu nihurumie, nataka kuona. Akaona. Huyu mwingine amekokotwa mpaka nje ya kijiji, kamtemea mate, bado ndo anaona miti tu inazunguka. Kamwekea tena mikono, ndio mpaka aje udhihirishe jinsi ya kuona. Tofauti hawa ndugu wawili ni kitu kimoja tu, ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni imani tu, ni imani peke yake. Na nadhani huyu kipofu wa pili kama angekuwa mwenyewe, sidhani kama angepokea uponyaji bila wale ndugu kufanya nini? Kumsogeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake nini, watu wa Mungu? Tunamwona Yesu yuko live pale pale katika mji ule ule. Kipofu mwingine anasema, Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Watu wakubwa wanampinga, watu wenye mamlaka wanampinga, viongozi wanampinga, wanafunzi wa Yesu wanampinga, lakini huyu kipofu asiye na elimu, asiye na chochote, anang'ang'ana tu, anajua silaha yangu hapa ni imani. Inawezekana na wewe na mimi, na ni hakika tuko katika mazingira hayo hayo. Tunapingwa kushoto na kulia, na tunajiona ni wadogo, tunajiona hatuwezi.
Tunaona kama kabisa kabisa hapa haiwezekani, mbona watu wote wako kinyume changu? Haitawezekana. Neno la Mungu siku ya leo linakuambia mtu wa Mungu, bado hujajua kwamba imani yako ni silaha. Umeichukulia tu imani ni kitu cha kawaida. Ukiichukulia kama silaha utashinda. Ukiichukulia kama silaha utashinda. Haijalishi muda, haijalishi mazingira, lazima utashinda. Kwa nini? Kwa sababu imani inatokana na neno la Mungu. Imani inatokana na nini? Na neno la Mungu. Una uhakika na neno la Mungu, ndio maana ikaitwa imani. Na neno la Mungu halishindwi. Neno la Mungu halipotei. Neno la Mungu halibadiliki. Aliposema ndiyo ni ndiyo. Haleluya. Haleluya. Aliposema ndiyo ni ndiyo. Haleluya. Kwa hiyo tunaposimama kuombea nchi yetu, kuombea familia, kujiombea wenyewe, hakikisha una lile gobole la nini? La imani. Biblia inaita, Mtume Paulo anasema ni ngao ya imani ya kuzima mishale ya nani? Ya shetani.